Huzuni ilitanda mapema hii leo katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Naivasha wakati familia na marafiki wa wenda zao walifika kuitambua miili ya wapendwa wao.
We are trying to be able at least to identify by setting up a tracing desk so that those who have been affected, they can come and report to the missing relative.
Tayari miili 10 ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani imesafirishwa hadi chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo hapa Nairobi, huku mipango ya mazishi ikiendelea. Ni shughuli ambayo inajiri wakati idadi waliofariki imeongezeka hadi 17 na majeruhi wanaendelea kuuguzwa katika hospitali tofauti zikiwemo za rufaa. Familia ya John Kamau aliyekuwa dereva matatu ya Kukena Sacco iliyohusika katika ajali inaomboleza. Naye Margaret Wanjiru ana uchungu wa kumpoteza mwanawe aliyekuwa katika chuo kikuu cha Pwani.
Kijana wetu alikuwa anajulikana kama John Kamau. Tuko hapa ili kumuidentify. Alikuwa na gari ya Nissan ya Kukena.
It is very painful because huyu mtoto wangu alikuwa fourth year, alikuwa amalize mwezi wa 4, but sina neno la kusema.
Katika kaunti ya Kakamega, Seneta Boni Khalwale sasa anaitaka shule ya wasichana ya Mukumu ifungwe kufuatia kisa cha wanafunzi 124 kulazwa hospitalini baada ya kula chakula chenye sumu. Akizungumza baada ya kuwajulia hali baadhi ya wanafunzi katika hospitali ya Kakamega, Khalwale amesisitiza haja ya matakwa ya wanafunzi kuangaziwa kabla ya ratiba ya kawaida ya masomo kurejelewa. Na zaidi ya wavuvi 4,000 watapokea fidia baada ya kusubiri kwa miaka 4 tangu ujenzi wa bandari ya Lamu ulioathiri maeneo yao ya uvuvi kufuatia mwelekeo mpya wa malipo uliotolewa na Mahakama Kuu ya Malindi. Akizungumza wakati wa kutia saini, kamishna msaidizi wa Lamu Charles Githeka amesema kuwa wavuvi 4734 ndio watakaolipwa.
Kila mtu ambaye hako na malalamishi anaruhusiwa kuja kwa ofisi, alafu ndiye atumikiwe. Hata saa hizi vile tunaongea, hata wakati tulimaliza kutoa zile agreement wakasign, bado watu wale ambao wanakuja kwa ofisi malalamishi ndio wengi.
Kwingineko, kampuni ya maziwa ya Brookside ni miongoni mwa wafadhili wa matembezi ya shirika la Coast Hospice linalochangisha fedha za kusaidia matibabu ya ugonjwa wa saratani hasa miongoni mwa watoto. Matembezi hayo yanalenga kukusanya shilingi milioni 2 ambayo hushirikisha wakazi wa pwani na wanafunzi kutoka kaunti za Mombasa na Kilifi.
What this institution is doing is good for our people because they get involved in programs that are meant to alleviate the various sufferings that our people with terminal illnesses have. So as Brookside Dairy, in line with our tagline of goodness for all, we felt that we come around and support this initiative.
Wakati huo huo, familia mbili eneo la Ngoloko, Kikambala, kaunti ya Kilifi zinapigania kusitisha ujenzi kwenye ardhi inayozozaniwa. Kulingana na familia za Murihe na Mramba, bwenyenye aliyeuziwa kipande cha ardhi amevuka mpaka na kuingia katika eneo la shamba lao ambalo lina kesi kotini. Koti ilipiga marufuku maendeleo kufanyika kwenye ardhi hiyo hadi kesi itakapoamuliwa.
Mimi nina shida sana na hizi ploti. Baba ametuacha hapa, mama ametuacha hapa, tumezikana hapa pamoja na familia Kaindi Mramba. Shida zetu ni hizo, tunanyang'anywa tu.
Wanasema wameghadhabishwa kuona polisi wameingia katika kusimamia ujenzi huo na kukamata watu 4 wa familia hizo, jambo lililosababisha kufurushwa kwa askari pamoja na mafundi waliokuwa wakijenga.
Mahakama ndio itafanya nini? Itaamua ule uamuzi wa ukweli.
Wamewashtumu viongozi wa shirika la kijamii la Jeuri kwa kuwaendea kinyume na kuuza ardhi hiyo.